Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Aprili 5, karibu kwenye kona ya Mwanaspoti. Mimi naitwa Elia Solomon. Kubwa kati ya mengi tuliokusanyia leo hii ni kuhusiana na mchezo wa robo fainali ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya wenyeji Simba dhidi ya TP Mazembe, lakini pia kuna mchezo ambao utapigwa leo hii kati ya timu ya taifa ya Tanzania wanawake dhidi ya timu ya taifa ya wanawake upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nikiwa na maana DR Kongo. Lakini pia baadaye tutakuwa na Edo Kumwembe kwa ajili ya kukuletea tathmini ya michezo mikubwa itakayopigwa kule nchini England. Inafahamika kwamba Everton watacheza dhidi ya Arsenal. Studioni hapa siko peke yangu, nipo na Tobias Sebastian pamoja na Oliver Robert. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Kwa kuanza tu tunaanza kwa kuzungumzia mchezo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Mazembe waliwasili hapa Jumatano wakipitia Mbeya, baadaye wakaja jijini Dar es Salaam. Tobi, kwa kuangalia huu mchezo, namna ambavyo timu zote zimejiandaa kwa maana ya Simba hasa kwa hapa nyumbani, tutazame kwa mchezo wa namna gani?
Awali TP Mazembe safari yao jinsi ilivyokuwa, ndege yao ilitoka South Africa, baada ya kutoka South Africa ikaenda Lubumbashi pale Kongo, ikabeba kikosi cha Mazembe, benchi la ufundi pamoja na viongozi wao ambao waliambatana na kikosi hicho direct kuja Tanzania. Na safari hatua yao ya kwanza kabisa, kituo cha kwanza ilikuwa ni Songwe pale Mbeya, na baada ya hapo saa 12:30 wakatua pale uwanja wa taifa, uwanja wa kimataifa wa ndege pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Baada ya hapo wakaanza safari ya kuelekea Serena, na Serena walifika saa 1:42. Baada ya kufika pale taratibu zingine zikaendelea. Tukija kuna mchezo wenyewe, so far utakuwa mchezo mzuri sana baina ya timu zote mbili. Simba mara ya mwisho wanakutana na Mazembe ilikuwa ni mwaka 2011, walipoteza mechi zote mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa katika uwanja wa Taifa pale pale, wakifungwa magoli 3-2. Mechi ya pili ilikuwa kule Lubumbashi, Kongo, wakapoteza pia magoli 3-1. Na hii inaweza kusema ni mara yao ya pili. Simba wana nafasi ya kurudisha kisasi kwa maana ya kwamba wanacheza nyumbani, na Simba wana 100% kupata matokeo mazuri katika michezo yao ya nyumbani kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa tangu wameanza katika hatua za awali dhidi ya Mbabane, wakatoka hapo wakacheza na Nkana ambao waliondoa, wakaja kwenye hatua ya makundi, wameshinda dhidi ya Al Ahly, mechi ya kwanza dhidi ya JS Saoura, na mechi ya mwisho ambayo aliwafanya wafuzu dhidi ya AS Vita, mechi zote wameshinda. Kwa hiyo unaona wana matokeo 100% nyumbani, lakini wana 0% ya matokeo ugenini, kwa maana kwamba kupoteza mechi zote za ugenini. Kwa hiyo mechi ya kwanza na Mazembe wanacheza nao nyumbani. Unaona kwamba Simba silaha yao kubwa ni kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo watataka kufanya vizuri katika mchezo wa nyumbani, na kitu ambacho safari hii kitakuwa tofauti Elia. Mara ya kwanza katika hatua ya makundi Simba walikuwa wanashinda goli 1, walimfunga Al Ahly goli 1, walimfunga JS Saoura magoli 3, mechi ya mwisho dhidi ya AS Vita wakashinda goli 2-1. Sasa hivi Elia, licha ya kupata ushindi, tunaangalia pia idadi yako ya magoli, faida ya magoli. Kwa maana ya kwamba kama Simba wakishinda goli 2 wakalizika, wakaenda kule Lubumbashi, TP Mazembe wakashinda zaidi ya hizo 2, Mazembe watasonga. Umeona? Kwa Simba licha ya kushinda wanatakiwa wawe na idadi kubwa ya kushinda magoli mengi. Na ukiangalia kikosi cha Mazembe sio kibaya, ni mabingwa mara 5 michuano hii, na pia mwaka 2016 walikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho. Kwa unaona wana record nzuri kuliko Simba ambao mara ya mwisho kuweza kucheza michuano hii Elia, unaweza kusema sijui hata kama ulikuwa ushaanza uandishi zaidi ya miaka 5 nyuma huko. Umeona? Kwa umeona mchezo unakuwa ni mchezo wa aina gani? Ni mchezo ambao utakuwa mzuri. Simba wamemaliza kwenye kundi wana pointi 9 wakiwa nafasi ya pili. TP Mazembe wamemaliza kwenye kundi C wakiwa na pointi 11. Na kitu kibaya zaidi kwenye kundi lao Elia, walicheza dhidi ya Waarabu Club Africain katika uwanja wao ule, walimpa 8. Kwa unaona ni timu aina gani ambayo Simba anakutana nao.
Nikurejeshe nyuma. Wamezungumzia home ground advantage ambayo Simba wamekuwa nayo. Unadhani kwa kiasi gani Simba wanaweza kanufaika kucheza kwao nyumbani?
Kama nilivyokuambia, Simba na matokeo mazuri kwa 100%, kwa sababu mechi 3 alafu hajacheza na timu ndogo. Wamecheza na JS Saoura, ni timu ambayo ilikuwa na bajeti kubwa, miongoni mwa timu ambayo ina bajeti kubwa msimu huu katika kombe la klabu bingwa Afrika kwa maana hiyo. Al Ahly mechi ya pili wamekufa. Hakuna mtu asiyojua kwamba ukihitaja Real Madrid kwa kuchukua mataji, Real Madrid ya Spain kwa kuchukua mataji, uache kuitaja Al Ahly kwa timu ambayo pia inaongoza kuchukua mataji. Ukija AS Vita msimu uliopita Wana fainali ya kombe la shirikisho. Kwa unaona ni aina gani Simba amefunga timu za aina gani. Wanakuja kucheza na magiant ambao msimu huu au misimu miwili wanaonekana kama hawako vizuri, lakini kutokuwa vizuri kwa Mazembe hauwezi kufananisha kutokuwa vizuri kwa Simba. Kwa unaona kwamba Simba silaha yao ya kwanza ni kushinda katika mchezo wa nyumbani, na wasiwasi wangu Elia, Simba wameshinda lakini hawajashinda magoli mengi kama waliopoteza ugenini. Simba wamefungwa goli 5 mechi mbili na AS Vita kuna makundi, AS Vita pamoja na Al Ahly wakaenda kufungwa goli 2 na JS Saoura pale Algeria. Lakini wao wamekuja kushinda mechi ya kwanza wameshinda 3, mechi ya pili wameshinda 1-0, mechi ya mwisho kwenye kundi wakashinda 2-1. Kwa unaona licha ya kushinda nyumbani hawashindi vizuri. Yaani kwa maana kwamba washindi kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini wakienda wao ugenini wanapoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo sasa advantage ya nyumbani Simba wanataka kutumia, licha ya kuweza kupata matokeo mazuri kwa maana ya ushindi, wawe na faida au mtaji wa magoli, kwa sababu mtaji wa magoli utaenda kuwasaidia katika mchezo wao wa ugenini kule ambao watacheza wiki moja baadaye pale Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo Simba wachange karata zao vizuri, nafasi wanazozipata, faida ya kujaza uwanja mashabiki wengi wasitumie, walau wana idadi ndogo ya magoli katika mchezo wa nyumbani, 3-0, 4-0. Na nikukumbushe Elia, msimu uliopita Simba walicheza kombe la shirikisho michuano ya kimataifa, walitolewa kwenye hatua ya pili dhidi ya, baada ya kuondoa Jenda Marine, wakaja kucheza na Al Masry ya Misri. Mechi ya kwanza ilichezwa katika uwanja wa Taifa pale, iliisha kwa sare 2-2. Nadhani unakumbuka. Simba walikuwa wanafunga na nio wanasawazisha, wakaja baadaye mchezo ukaisha kwa sare 2-2. Wakatoka kwenda kurudiana kule Algeria. Matokeo yake mchezo ukaisha kwa sare 2-2. Wale jamaa wakapata faida ya goli ugenini. Kwa scenario ile sasa wahamishe msimu huu kwamba jua tunacheza timu aina gani, tunataka matokeo aina gani. Lakini kingine Elia, Simba msimu huu unaweza kusema timu ambayo ilifanikiwa, uache kuitaja Simba kwa sababu awali malengo yao yalikuwa kuishia katika hatua ya makundi, lakini unaona wamesogea mpaka kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo ninachotaka kuangalia sasa, hata kama Simba watatolewa, wakae watengeneze nguvu, wasajili wachezaji wale ambao msimu ujao watakuja kuwavusha katika hatua hii ya robo finali, yani kwa maana wawe na malengo ya kufika mbele zaidi kuliko malengo ambao walikuwa nao msimu huu. So far naweza akasema mwalimu Patrick Aussems kwa kiasi fulani kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kikosi kizima cha Simba wamefanikiwa kwa sababu wameachieve malengo yao zaidi, na malengo ya sasa hivi ni malengo ya matamanio tu.
Nitarudi kwako Tobi. Tuzungumzie mfungaji bora wa muda wote katika ligi ya mabingwa ya Afrika, Tresor Mputu anakutana na kina Pascal Wawa, Erasto.
Trésor Mputu.
Nitakuja tuzungumzie hapo kidogo nije kwake Oliver.
Ndio.
Ukiangalia miaka 8 iliyopita kikosi cha Mazembe kilichokutana na Simba, kwa haraka haraka Simba aliyebakia ni Mganda Emmanuel Okwi, ambaye katika michezo ile kuna mchezo mmoja alifunga bao. Nafasi ya Okwi kufunga tena katika huu mchezo au kufanya vizuri ikoje? Unaitazamaje?
Bado wako na nafasi licha ya wengi kumuona kama soko yule ambaye wengi wamemzoea kama zamani, lakini ni mchezaji ambaye ana impact kwenye kikosi cha Simba na ana uwezo akafanya maajabu vile vile ili kudhihirisha kwamba yeye bado ni bora, sababu kama yeye peke yake ni mchezaji ambaye amebaki kwenye kikosi ambacho kilicheza na Mazembe miaka 8 iliyopita, kwa hiyo anataka kuwaonyesha kwamba bado nimo. Kwa mimi nina uhakika kwamba anaweza kabisa akafanya vizuri na akaibeba timu yake katika mchezo huu.
Lakini kwenye hili la Oliver hapo ulomuuliza Elia, Simba mpaka sasa hivi tangu kwenye hatua ya awali mpaka hatua hii ya robo finali wamefunga magoli 18, wamefungwa magoli 17. Kwa unaona wana faida ya goli moja tu. Lakini tukija kuangalia magoli yao 18 ambao wamefunga, magoli 15 yamefungwa na watu wa mbele. Yaani kwa maana ya kwamba tuchukue tu katika hatua hapa ya makundi. Paka kuanzia kwenye hatua ya awali mpaka kwenye hatua ya wamefuzu katika hatua ya makundi. Meddie Kagere amefunga magoli 6. Cletus, huyo Meddie Kagere anacheza striker, amefunga magoli 6. Ndio top scorer kwa upande wa Simba. Clatous Chota Chama Mzambia amefunga magoli 5. John Bocco Adebayo amefunga magoli 3. Emmanuel Okwi ambaye ametoka kuuliza swali lake hapa sasa hivi amefunga magoli 2. Kwa unaona wachezaji wanne wote wanacheza mbele kwa kikosi cha Simba. Wote wamefunga. Idadi tu ya magoli yanatofautiana. 6, 5, 3, 2. Umeona? Unakuja pia ukiangalia hapo toto unapata hapo ka magoli 15. Magoli mawili tu ndio yamefungwa na wachezaji ambao hawachezi katika eneo la ushambuliaji. Goli ambao alifunga Jonas Mkude kama unakumbuka lile shoot pale dhidi ya Nkana, na goli ambao alifunga Mohamed Hussein Tshabalala katika mechi ya mwisho ya AS Vita. Kwa unaona licha ya kwamba Simba wanaonekana wana mapungufu katika eneo la ushambuliaji, lakini eneo la defense I mean Wale watu wanne ambao wanacheza pale mbele ambao wanapewa nafasi ya kwanza wana mchezo mzuri na wametimiza majukumu yao kuweza kufunga katika hatua walioanza katika hatua ya awali mpaka walipofikia sasa hivi. Kwa so far kuna swali hapo la Okwi, bado nampa nafasi Okwi, anaweza akafunga kutokana na Okwi ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kuamua mechi, ana uwezo wa kupiga free kick, ana uwezo wa kupiga penalti. Ingawa sio chaguo la kwanza sasa hivi kuna kupiga penalti Simba, maana chaguo la kwanza ni John Bocco. Lakini pia faida nyingine ya Okwi ni mzuri katika kutengeneza. Angalia kuna mchezo dhidi ya JS Saoura, amefunga goli moja, goli zuri ambalo alipindua mabeki, lakini magoli mawili ambayo alikuja kufunga Meddie Kagere, yote ni akili kubwa. Mchezaji ambaye unakuta ana akili ndogo hawezi kutengeneza magoli kama haya. Ametengeneza magoli mazuri, wenzake wameenda kufunga. Lakini pia kuna mchezo na kama sikosei ulikuwa ni mchezo dhidi ya Mbabane katika uwanja ule ule. Goli la kwanza ambao Simba alifunga John Bocco kwa penalti kabla ya kuja kusawazisha Mbabane, ilikuwa ni Emmanuel Okwi, alimlazimisha beki, akamlazimisha ndani, akaingia na mpira mpaka ndani ya box, golikipa akamchezea rafu, Simba akapata penalti. Kwa Okwi mbali ya kuwa na faida hiyo ya kufunga kwa sababu alikuwa kwenye kikosi cha mwisho ambacho Simba akicheza na Mazembe, lakini pia na faida nyingine ya kuweza kutengeneza nafasi wachezaji wengine akaja akafunga.
Kabla kuzungumzia issue ya Tresor, ukiangalia Mazembe amefunga mabao 13 kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Mabao 13. Pia Simba wameruhusu nyavu zao kuguswa mara kwenye hatua ya makundi mara 13.
Mara 17. Kuna hatua makundi.
Kwenye hatua ya makundi peke yake.
Sawa.
Tuangalie ubovu wa Simba kwenye eneo lao la defense hasa katika michezo ya ugenini na pia tuangalie ubora wa Mazembe kwa kuangalia na uwepo wa Tresor ambaye ni mfungaji bora wa muda wote.
Ndio. Mazembe sio Tresor tu. Kabla hujamtaja Tresor kuna watu mafundi wanacheza katika eneo. Wache kumtaja Mzambia mmoja anaitwa Ramford Kalaba. Nadhani tunamjua master. Huyu mtu kamuli kake kama wewe au mimi Elia, mwili wake ni mdogo tu, lakini ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutengeneza nafasi ya kufunga. Kwa ukishaanza na huyo ndio unakuja baadaye unakuja kumtaja mtu kama Tresor Mputu. Ni wazi mfungaji bora muda wote, amefunga magoli zaidi ya 50 mpaka sasa hivi, kama sikosei ni magoli 56 ndio anaongoza kwenye kufunga. Lakini pia katika kombe la klabu bingwa amini mpaka sasa hivi amefunga magoli 4. Lakini pia mbali ya kufunga magoli 4 amekuwa amehusika kwenye magoli mengine ambao wachezaji wengine wamekuwa wanafunga. Amekuwa kama mpishi, kama tulivyotoka kumzungumzia huku faida zake licha ya kufunga ana faida nyingine pia ya kuweza kutengeneza nafasi. Lakini Mputu amedevelop zaidi kwa sababu Mputu ni mchezaji ambaye amecheza katika nchi za nje. Amecheza Ulaya, amecheza hapa Afrika sana sana katika klabu ya Mazembe. Ilifikia kipindi mpaka Arsenal kuweza kumuhitaji. Sio kitu kidogo, mchezaji anacheza Afrika anahitajika na timu kama Arsenal, sio kitu kidogo. Unaona mchezaji huyo ana kiwango cha aina gani. Tukija kumweka katika mchezo ni wazi atufichi. Defense line ya Simba, mabeki wote wanacheza katika eneo hilo la Simba katika hatua ya makundi, haswa michezo ya ugenini, wameshindwa kuonesha performance nzuri. Na mimi ambacho nakiona si mabeki tu, Simba na tatizo la kukaba individual kikosi kizima, kwa sababu ukiangalia magoli ambayo wanafunga, magoli ambayo wanafungwa hayaanzii tu kurupo katika eneo la ulinzi. Utakuta mabeki, utakuta kwanza washambuliaji, goli ambalo Simba walifungwa labda tuchukue katika hatua za awali alifungwa labda na Nkana, goli ambalo alifunga Otabwali lile la kichwa. Mtu wa kwanza alikuwa wa kukaba alikuwa ni Emmanuel Okwi.
Harrison Chisala anamjaza bado Mohamed Hussein. Chisala Harrison weka ndani kule, weka goli kule, Walter Bwalya, Walter Bwalya.
Lakini alimuacha yule Anthony Chisala, alimuacha akalazimisha, akaenda kama, yani huko akaenda kama kutembea tu kwa Chisala. Akaenda mbele Chisala akampiga chenga Shabalala, akapiga cross. Cross Otabwali anakuja kufunga. Lakini wakati kosa hilo unaona lilianzia kwa Okwi, likaja kwa Shabalala, likaja kwa mabeki wawili wa ndani. Lakini pia magoli ambao wanafungwa wamekuwa wakijudia design yao. Kama si mabeki basi washambuliaji, viungo wamekuwa wamefunga magoli. Kwa hiyo kikosi kizima cha Simba sio mchezaji mmoja mmoja, wana shida ya kukaba individual kuanzia mbele mpaka nyuma. Na imani mwalimu Patrick Aussems hicho kitu atakifanyia kazi, kwa sababu wanajua wanacheza na timu aina gani. Na kama Simba watapata ushindi mnono hapa Elia, wakafanikiwa kweli kuweza kupata ushindi bao magoli 4 au 3 kwa bila, na kitu ambacho nakiona katika mchezo wa ugenini, mwalimu abadilishe kabisa. Yaani nafikiria kuna wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye michuano hii, wapewe nafasi ya kwanza.
Tuangalie sasa, tuna mchezo wa raundi ya kwanza kwa Twiga Stars wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa Olimpiki 2020 kule nchini Japan. Mchezo huu unautazamaje?
Utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Twiga Stars ni moja ya timu nzuri na huwa naiamini sana inapokuja swala la mashindano, lakini pia hata DR Congo ni timu nzuri, ndio maana ipo kwenye mashindano. Nakumbuka kuwa hii ni nafasi ya kufuzu Olympic. Kwa hiyo lazima Twiga Stars wataingia na kauli mbiu kama ya kaka zao, ni zamu yetu kwenda Olympic.
Kwa hiyo mi naamini kwamba Twiga wamekuwa wazuri kutumia uwanja wa nyumbani, wamekuwa kama wakipata support huwa inatumia vyema uwanja wa nyumbani na wanashindaga mechi nyingi sana. Na wana washambuliaji wazuri kama Fatuma Mustafa yule wa JKT, Asha Rashid Mwalala wa JKT, kuna yule Mwanahamisi Omari Gaucho wa Simba. Yaani ule utatu waga ukiungana itakuwa kule patashika kwa timu pinzani. Kwa hiyo naamini kama kile ambacho wanakifanya kwenye ligi, au wachezaji wanaongoza kwa magoli mengi sana kwenye ligi, kama watafanya kile ambacho wanafanya kwenye ligi wakashirikiana, naamini DR Congo watakaa kwenye uwanja wa Taifa. Lakini kikubwa ambacho yani tunatakiwa Watanzania ni kuwapa support. Kama tunawapa support timu ya taifa ya wanaume walijaza uwanja, ninaamini kwamba hata wanawake pia mashabiki wakijitokeza kwa wingi kwa support watashinda. Na ukiangalia kiingilio kimewekwa cha hali ya chini, wanaume 1000, wanawake 500. Kwa hiyo sidhani kama watu watashindwa kwenda uwanjani kuishabikia timu. Naamini support yao itawapa nguvu, support yao itawasaidia kuweza kushinda huo mchezo, ili mchezo wa Aprili 9 kule ugenini DR Congo, ili wakapate matokeo. Maana wakipata matokeo mazuri hapa, kwa mfano wakashinda kule, itakuwa kazi rahisi kumaliza kazi mapema. Watajiandaa na mechi nyingine, nafikiri dhidi ya Equatorial Guinea, mechi ya pili kwa ajili ya kufuzu hizo Olympic ambayo itafanyika Tokyo, Japani mwakani.
Kama vile wa hide and seek, yani kama vile paka na panya wanachezeana, kwa sababu akishinda City anakaa juu, akishinda Liverpool anakaa juu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo title iko close sana kuliko wakati mwingine wote katika miaka ya karibuni, kwa sababu msimu uliopita ungekuta Pep labda anaongoza kwa pointi 8 au 7 mpaka sasa hivi, lakini huu ni msimu ambao unaonekana timu zimeachana kwa tofauti ya pointi 1 tu. Anaposhinda Liverpool anakaa mbele kwa tofauti ya pointi 2. Alafu mechi ya Liverpool anakuwa na mechi mkononi. Anaposhinda City anakuwa anakaa mbele kwa tofauti ya pointi 1. Alafu mechi zinakuwa ziko sawa. Kwa hiyo kwa advantage, kama City akishinda mechi zote na Liverpool akishinda mechi zote, inaonekana City atakuwa bingwa kwa tofauti ya pointi 1, kitu ambacho tujakiona kwa muda mrefu kidogo. Lakini ukweli unabakia pale pale kwamba hakuna timu ambayo sasa inapaswa kupoteza point yoyote. Tukianza na mechi ya Ijumaa kwa mfano, sasa hivi City yuko juu kileleni. Kama Liverpool akitoa sare St Mary, inamaanisha kwamba pointi zao zitakuwa ziko sawa na City atakuwa anaongoza kwa tofauti ya mabao huku pointi zikiwa sawa, lakini City atakuwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo pressure iko kubwa sana kileleni katika pambano dhidi ya Southampton, kwa sababu kama ambavyo ingeweza kutokea dhidi ya Spurs bila bao la kujifunga la Toby Alderweireld, ingeipa nafasi kubwa sana City kutoa ubingwa, kwa sababu wangeweza kupoteza mechi nyingine, lakini kutokana na tofauti yao kubwa ya mabao wangeweza kushinda mechi zote zilizobaki huku wakifungwa mechi moja na bado wanakuwa mabingwa. Kwa hiyo Liverpool wako much more under pressure right now, na sana sana ukiangalia mechi nyingi sana Liverpool anatangulia kucheza kama unavyoona, Ijumaa anacheza yeye, alafu City anakuja kucheza baadaye. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa Liverpool, wanakuwa wametangulizwa sana. Ni mechi ambayo iko very tricky kwa sababu Southampton wamebadilika sana chini ya kocha mpya Ralf Hasenhüttl ambaye ni Muaustria wa kwanza kucheza katika kufundisha ligi kuu ya England. Ukiangalia Southampton wakati kocha huyu anaichukua ilikuwa iko kwenye maeneo ya kushuka daraja, lakini sasa hivi wamesogea juu zaidi, nafasi ya 5 kutoka chini, na pengo lao wao na timu ambayo ni ya 3 kutoka chini, timu mbili zishashuka, Huddersfield na Fulham. Pengo lao ni kubwa sana hapa. Kuna pengo lao fulani kubwa, lakini watakuwa wanataka kujihakikishia kuondoka. Wako form sana Southampton, kwa hiyo it's very tricky game kwa Liverpool. Liverpool inabidi ashinde, akae kileleni, aendelee kumpa pressure City. Akitoa sare au akipoteza hii mechi, matumaini yanakuwa yanafutika, kwa sababu City anaweza akapoteza mechi fulani, lakini bado akawa kwenye nafasi ya kutoa ubingwa kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. It's very tricky. Tukija kwenye mechi ya Everton na Arsenal, ukiangalia kinachotokea katika mbio za ubingwa ndicho kinachotokea kwenye top 4. Ghafla Manchester anakuwa watatu, ghafla anakuwa wa sita. Ghafla Arsenal anakuwa wa sita, ghafla anakuwa watatu, kwa sababu pengo sasa sio kubwa sana baina ya hizo timu. Timu ambayo inafanya vibaya zaidi kwa sasa ukiangalia ni Tottenham Hotspur ambayo ilipaswa wao sasa wawe wanagombea ubingwa kule na City. Ndani ya wiki tatu zilizopita walikuwa kwenye position ambayo wangeweza kugombea ubingwa na City au Liverpool.
Lakini suddenly sasa hivi hata uhakika wa top 4 na wao hawana. Na hii inatokana na Arsenal kufanya vizuri zaidi karibuni. Manchester inaanza kusuasua baada ya kufungwa na Wolves, lakini imefanya vizuri sana chini ya Solskjaer. Kuna tofauti kubwa sana, timu nne zinaweza zikaingia kwenye nafasi mbili za juu na mbili zikabaki, kutokana na timu zote hizo nne kukosa mwendelezo wa ubora. Arsenal, Spurs, Chelsea na Manchester United zinakosa consistency.
Kwa niaba ya mwenzangu hapa Tobias Sebastian, Oliver Albert, mimi naitwa Elias Solomon. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye Kona ya Mwanaspoti.